Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu min shari'ati muhammadiyah turkan wadihan lil khairatin mardiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Thumma amma ba'd. Ama kwa hakika baada ya kumshukuru Allah Mola mlezi aliyotujalia afya, usalama na amani na uhai, zote ni neema za Allah jalla jalalu na wala sio uwezo wetu. La ilaha illa Allah wahda la sharika lah. Na tunaziomba rehma na amani zimwendee as-Sayyid Imamu Thaqalain mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tabaa nawakaribisha katika chaneli bora Tanzania yenye kuelimisha na faida mbalimbali iliyokusanya ilmu na fadhila na masheikh na watu mbalimbali, Masjidi Mtoro Online TV. Ni mimi Dr. Al-Habib An-Naqshbandi An-Naknawi. Kwa huruma ya Allah, na mimi pia imenipata huruma, na ndio ubinadamu, na ndio imani, na ndio uchamungu, na ndio rahma, na ndio utu muruatu shakhsia. Leo natoa darsa na kufunza kujitibu mwenyewe, na kuelimisha kujitetea mwenyewe, na kuelimisha uweze wewe mwenyewe kujisaidia au msaidie ndugu yako au jirani yako au familia yako. Ni jambo la kawaida tu, wala usiwe na hofu nalo. Na kuomba uchukue peni na karatasi unukuu haya ambayo nitaweza kukufunza. Pale ambako hujaelewa unaweza kunitafuta kwa namba za WhatsApp zinazopita au namba zinazopita simu ya mkononi hapo chini, na jina limeandikwa Dr. An-Naqshbandi au Dr. Al-Habibi An-Naqshbandi. Nitakujibu kwa adabu na hekima na inshallah nitakuelimisha. Simaanishi wewe ni tabibu unajua masala ya dawa au unafanya, lakini haya mengine unaweza kujitetea wewe mwenyewe. Sisi ni wanaadamu, hii ni ilmu, ni amana. Niwe nayo mimi tu wewe ukose? Hapana, tunasaidiana katika haya. Yakizidi ziada ndipo ambako tunaweza kusaidiana uso kwa uso na kwa namna ingine. Leo natoa ilmu hii ya bure. Elimu hii itakusaidia na usiidharau, usiipuuze. Watu wamepona kwa uwezo wa Allah na watu wamefanikiwa kwa uwezo wa Allah jalla jalalu. Elimu hii inazungumziwa maumivu ya mwili, yani body pain. Dawa ya maumivu ya mwili, body pain. Maumivu ya mwili, watu wengi leo wameathirika na maumivu ya viungo vyao, mifupa yao, mishipa yao, kiuno, magoti, uti wa mgongo, pingili. Itategemea mtu mwingine mwenye maradhi kama haya ni mzee, mtu mzima sana, kikongwe, ajuz au ajuza, umri umekwenda, lazima afya yake na siha haiwezi kuwa mzuri, miguu itamuuma, magoti, mishipa, mgongo na kiuno. Na mwingine itategemea vile vile mwenye maradhi kama haya, labda mifupa imesagika. Itategemea mwingine vile vile, labda hana rojo kwenye mifupa, bone marrow katika lugha ya kitaalamu. Bone marrow ni tatizo mojawapo. Au mwingine ana uzito mkubwa, obesity, yani mnene kupindukia, ana kilo 90, 120, ana kilo 80, 78, 79, ana mwili wa kurithi, mwili mkubwa, au ana mwili tu wa kula, au hakukontrol mwili wake katika namna ya mazoezi ya hali ya kawaida. Kuna mtu mwingine anapata maradhi haya ya mwili ni kuhusudiwa tu na kijicho, ima kalogwa, ima na mauchawi, viuchawi, au mwingine pia na maradhi ya kishetani ya kijini yanampunguza siha katika mifupa yake, kwenye viungo vyake na hali zake za kawaida. Ushauri wangu ni bora ukapime kwa wataalamu wa kisayansi, mahospitali, madaktari. Ni vyema baada ya vipimo uweze kutumia dawa hii. La kama unaona ushapima au haina haja ya kupima, maelezo haya unayakubali na kuyaamini, basi dawa ni nzuri, inaweza kukusaidia. Wako wengine wana matatizo kama haya, wana maradhi tu ya sumu katika mili yao, sumu imekithiri zaidi, ndio maana na maradhi kama haya, na mchafuko mbaya wa damu, kuto kufanya hijama sunna, kutoa damu, au damu yenyewe imechafuka na hajafanya utaratibu wote wa kuisafisha au kwenye kutibu. Watu kama hawa wanaathirika. Jambo la ajabu ni wazee.
Jambo la ajabu ni vijana wadogo kabisa, watoto wadogo kabisa, leo wana ganzi, hawawezi kukunja miguu kwa lisali zima dakika 60. Anakwambia mguu unaniuma shekhe, dokta, mguu unaniuma, kisigino kinaniuma. Mwingine kijana wallahi ana mtoto mmoja wawili, kiuno kinamuuma, hatari, mgongo unamuuma. Sio maradhi ya kudharau, ni mambo ambayo yapo kama haya, na watu wanasumbuliwa na hali kama hizi. Sasa nakufunza dawa, chukua peni na karatasi uandike, nukuu, naongea kwa taratibu, mahala mahala, ili uweze kunyelewa katika hili. Dawa namba 1, kuna mti unaitwa mjafar. Upate mjafari wa unga. Mjafari ni dawa nzuri sana, upate mjafari wa unga kiasi cha robo. Mjafari robo, mjafari wa unga uwe ni robo. Dawa ya pili unaitwa mfileta. Mfileta, upate mfileta wa unga ujazo wa robo. Nikisema robo, kuna robo ya dawa na kuna robo ya unga au mchele, havifanani. Robo wa mfileta na robo wa mjafar, au mjafar robo na mfileta robo. Dawa namba 3, upate manjano robo. Manjano ni dawa robo. Dawa namba 4, upate mng'ongo. Mng'ongo robo, upate mng'ongo robo. Dawa namba 5, upate safatul baida. Safatul baida maana yake ni maziwa mawili, sio maziwa tunayokunywa ya kawaida kwamba ya ng'ombe labda ya ngamia na kadhalika. Hii ni lugha ya kitiba, angalia, inaitwa safatul baida. Na Kiarabu baida inawezekana likawa yai au baida ikawa ni kitu cheupe, abyadha mweupe, abyadhu mweupe, lakini katika lugha ya Kiarabu ya tiba, lakini safatul baida maana yake ni maziwa mawili. Ni dawa fulani punje punje, usipate za unga. Dawa hizi zote mjafar pamoja na mfileta pamoja na manjano na mng'ongo pamoja na safatul baida, upate zote ziwe za unga. Utakuwa unachota kijiko viwili cha sukari, vijiko viwili vya sukari, vijiko viwili vya sukari, unatia kwenye sufuria, unachemsha, unakunywa hiyo hiyo asubuhi na jioni, hiyo hiyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21. Asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21. Hii dawa mimi mwenyewe ninayo na watu wengi wamepata mafanikio makubwa. Dawa hii pia ina upande wa uchuaji, upande wa mafuta. Dawa hii pia ina upande wa uchuaji, upande wa mafuta. Nisikilize vizuri. Kwenye upande wa mafuta upate mafuta ya mkaratusi. Mafuta mkaratusi kiasi kidogo. Upate mafuta ya khardari kiasi kidogo. Upate mafuta ya mkunazi kiasi kidogo. Upate mafuta ya mkunazi kiasi kidogo. Upate na hartiti vichupa vitatu. Hartiti vichupa vitatu. Narudia, mkaratusi kidogo, khardali kidogo na mafuta ya mkunazi kidogo. Alafu upate hartiti vichupa vitatu. Utasaga hartiti chupa vitatu, mafuta haya utayachanganya pamoja. Utayachanganya mafuta ya mkaratusi, mafuta ya khardar na mafuta ya mkunazi na ule unga uliosaga wa halmiti unaweka pamoja. Utamchua mtu mwenye maradhi ya magoti, unamuuma mgongo, unamuuma mishipa inamuuma, kiuno kinamuuma, viungo vinamuuma, mfanyie kumchua kama masaji. Hii inakuwa ni masaji ya mwili mzima, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, takriban siku 21 kwenye maradhi sugu au maradhi ya kawaida tu, basi itakuwa ni siku 14, wiki mbili. Na hili jambo ni jambo na adhim. Jambo hili ninalo, nimelifanyia utafiti na inshallah taala biidhnillah nawaalika kwa kuwataarifu ndugu zangu insha Allah wa Tanga mjini. Hii ni safari ya Alhabibi ya Naqshbandi kuanzia Dar es Salaam kuelekea Tanga, Tanga mpaka Mombasa nchini Kenya na mpaka mji mkuu wa Nairobi. Ujio wa dawa hii utaipata pamoja na Shajaratul Qurum, mti moto cheche utaupata mwezi huu huu insha Allah taala wa 9. Safari inaanzia Tanga, tutaweka kikao pale makazi, tutawasaidia ndugu zetu wa Tanga mjini. Wewe uliokuwa Tanga tuwasiliane inshallah taala, na uliokuwa Mombasa mashaallah, uko Majengo, uko Gongoni, uko mahali gani, Mombasa yote kiujumla wake, habari hizi ukizipata, basi mti huu utaupata, mfileta, mjaafari, mng'ong'o, utaupata Safatul Baida, na haya niliyozungumza yote utayapata inshallah taala kwa kusaidiana. Tiba ni wito, Tiba ni karama, tiba ni ilmu, tiba ni khawas, tiba ni kuburi, tiba sio biashara. Hasa hizi tiba zetu za asli, tiba zetu ambazo zina imani ya Allah, tuna mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndio kanuni zake, ndio kaida. Kwa hiyo hivi vitu vyote ukivihitaji utavipata. We mtu wa Tanga mjini na watu wa Mombasa, mkae tayari kuupokea ugeni mzito, mgeni wenye mambo mengi, ugeni wenye karama, wenye kuburi na khawas, kwenye maswali na majibu na wenye ilmu. Takuruhusu uniulize ni kujibu ninachokijua na ninachokiweza, sio mambo ya kubahatisha, mambo ya kubambanya bambanya walijesemea watu wa Mombasa. Ni mambo ya kiilmu yenye khawasu, yenye kubul, yenye maarifa. Inshallah taala, muwe tayari, muwe tayari kupokea ugeni kama huu, na muwe tayari kupokea dawa hii ya kuua na kusafisha kabisa maumivu ya viungo, maumivu ya mwili kwa namna moja namna nyingine, biidhnillahi alkarim. Kila maradhi yana tiba isipokuwa kifo na uzee. Kifo hakina tiba kwa maana ya daa wala dua, na uzee hauna tiba wala hauna dawa. Lakini ujio huu wa dawa hii insha Allah wa Alhabibi An-Naqshbandi An-Naknawi, Tanga, Mombasa nchini Kenya na Nairobi nchini Kenya, basi hii itakuwa ndio suluhisho insha Allah taala biidhnillah. Na kuniona ni bure, sina gharama kwamba kumuona shekhe kiasi gani, nachangia shilingi ngapi mimi utaniona bure. Namba yako tu ukiwahi umeniona Tanga, namba yako ukiwahi umeniona Mombasa. Sio kwamba unalipa shilingi 10, 30, 50 ya Kenya, 100 kwa kuniona. Sina akhlaki kama hizo. Mimi ni mtu safi, mtu tayyib, mtu tahir, natafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepata vingi, tunasubiri vingi viko akhera. Hatuna tamaa za kidunia, hamna hilo. Jali foleni, jali muda, chukua mawasiliano mapema, tuwasiliane, nikuandalie vizuri, utaniona uso kwa uso. Ushauri ni bure na kuniona ni bure kwa watu wa dini zote, jinsia zote. Tanga inshallah taala, Mombasa inshallah taala, mpaka Nairobi biidhnillah. Ahlan wa sahlan wa marhaban bi, wa billahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.